Mwambie aje yeye mwenyewe, nimsikie kwa kinywa chake, sawa? Alafu tujue nini cha kufanya, maana kila nikiangalia naona hapa kuna kitu.
Mimi nitashukuru sana kwa hilo. Atafika muda wote, nampelekea hizi salamu kwanza.
Mimi nadhani kila kitu kinawezekana, sawa?
Nitashukuru sana.
Haya, wacha, kuna kingine?
Hilo tu, hilo tu.
Hakuna. We mambo yako yote nakwenda
Hata akiharibika, unajua na umri unasababisha kila kitu nacho kikwame, wala usio na wasiwasi na
sawa sawa.
Kuki, umeniita hapa nilikuwa na vitu vyangu vingi nilikuwa nafanya. Nimeacha shughuli zangu zote nikaja hapa kukusikiliza wewe. Ni nini ulichonitia?
Kado, nimekuita hapa ili kujua msimamo wako. Inamaanisha bado umesimamia msimamo wako ule ule?
Nimekuja hapa kukusikiliza, nikaacha shughuli zangu zote nilizokuwa nikizifanya. Ina maana hiki ndio ulichonitia? Angalia, mimi siwezi kuishi na wewe tena. Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Hujawahi kunishikia hata mimba, hata kusingizia tu. Hebu tazama wasichana wenzio hapa kijijini wote. Wote wana watoto, mliolewa pamoja na wewe na wengine ambao wanalika dogo zaidi ya wewe. Ina maana ni wadogo zako. Wote wana watoto wao. Vijana wenzangu wote mimi hapa kijijini wana watoto, mimi tu ndo sina mtoto. Hulioni hilo? Sasa sijui labda katika koo yenu labda huwa mna tabia za kuzalia majini ya kwenu ama uchawini huko pengine na uzazi huko na wazalia wachawi wenzenu huko nyumbani kwenu. Mimi siwezi kuishi na wewe. Siwezi kukaa na mwanamke asiyezaa, mgumba kama wewe. Nikutakia siku njema. Angalia, siku nyingine kama huna jambo la maana la kuniambia, usiniite kwenye mambo ya kipumbavu kama haya.
Kado.
Wacha. Hai. Wacha kurukutanta mantete. Wacha kurukutanta mantete. Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Baba yako alikuja, amenielezea matatizo yako, lakini mimi nataka nisikile kutoka katika kinywa chako wewe mwenyewe. Umeelewa vizuri? Haya, rumbura.
Ni kweli mganga, kama alivyosema baba yangu, nahitaji mtoto. Hapa unaponiona nimeshanyanyasika sana kwa mume wangu, hata jamii pia.
Wacha kurukutanta mantetele.
Unaweza ukapata mtoto, lakini ni lazima uwe na imani. Umeelewa vizuri? Tumbo lako hilo lina giza. Haya,
Na mpapai wangu kilua mama we, ntaupataje maua? Papai wangu kilua mama o, ntaupataje maua? Papai wangu kilua mama gwe, ntaupataje maua?
Wacha kurukutanta mantetele. Kikubwa ambacho unachotakiwa kufanya ni kufata masharti tu. Umeelewa vizuri? Unatakiwa ulete kuku mweusi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Uniletee vyungu viwili pamoja na mti wa mvinje, lakini vile vile ulete na usembe. Umeelewa vizuri? Hayo mambo mengine tutakutana mzimuni. Sawa?
Sawa.
Waacha kurukutanta mantetele, unaweza ukaenda. Ukishaleta hivyo vitu, basi mambo yako yote yatakuwa mzeni. Pita huko.
Na mpapai wangu kilua o, ntaupandaje maua? Papai wangu kilua, ntaupataje maua?
Ndugu yangu Bila, tumetoka mbali mimi na wewe. Ile safari yangu ya juzi, kila ulichoniagiza mimi nimeshakamilisha tayari. Kilichonileta hapa kukuuliza bwana wewe, lakini kilichonileta hapa kujua kingila chako ni kiasi gani bwana.
Haya, Mzee Kimeza, mimi na wewe tumetoka mbali sana.
Sawa sawa.
Shida yako shida ya kwangu, tatizo lako tatizo la kwangu, heri yako heri ya kwangu.
Sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa mimi ninachokiona, ngoja kwanza tumalize hii kazi, alafu wewe utaniletea hicho kingira changu.
Mimi nakushukuru. Unajua hii ni kazi,
Ni kweli hii ni kazi, lakini mimi napenda nikwambie, wala usiwe na wasiwasi wa aina yoyote ile, ila utakapoleta hicho kingira changu usisahau kuniletea usanga mweupe.
utapatikana.
Sawa?
Hauna tabu.
Haya,
Huo bwana utapatikana, na mimi kunipokea kwako huko nimepata faraja kubwa sana. Mimi nashukuru sana kwa kunipokea. Lakini ujue hii kazi sawa, ingekuwa mambo mengine hatuna wasiwasi. Hili jambo la kazi nahitaji mambo yapatikane, vifaa kutaka wewe kununua. Sasa nipe ukweli ile kidogo na mimi nipate uchangamfu.
ni sawa, ni sawa,
Eh bwana. Sawa kabisa. Hii kazi bwana.
wala usijali na wala usio na mashaka yoyote.
Haya, mimi nakushukuru sana.
Haya sasa, wacha
Tekelo mama, tekelo mama u.
Oh, mkoma.
Tekelo mama, tekelo mama i.
Oh, mkoma.
Tekelo mama, tekelo mama u.
Oh, mkoma.
Tekelo mama, tekelo mama u.
Oh, mkoma.
wacha, haya kurukutanta mantetele. Mzee wangu,
No.
tumeshafika msimuni,
Sawa sawa.
umeelewa vizuri?
Tuko pamoja.
Na kama inavyokuwa ada, unapofika msimuni basi huwa kuna mambo mengi sana.
Sawa. Sawa.
Mama, hapa ndipo pakuja kueleza matatizo yako. Umeelewa vizuri?
Hata huyo shoga yako anajua hilo. Sawa? Kinachotakiwa ni kuwa na moyo, ni kuwa na imani. Sawa? Wacha hayo Morris. Nipatie huyo. Mpatie hicho kitambara. Wacha haya. Haya mama, sogea hapa mbele. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Hiyo kaniki niliyokupatira, unachotakiwa ni kurumbula maneno yako, kurumbula makusudio yako. Sawa? Na kama unahitaji mtoto, basi hapa ndipo pakuja kueleza shida zako. Haya, geukira huko. Sema maneno yako yote unayoyataka. Sema dhamira uliyokuwa nayo katika moyo wako ili upate hicho unachokihitaji. Sawa?
Tekelo mama, tekelo mama, tekelo mama, tekelo mama.
Oh, nkoma. Oh, nkoma.
Haya mama, inatosha. Tandika hiyo kanga hapo chini. Na wewe mwenyewe kaa chini. Mama, unatakiwa hapo ulale mpaka kesho asubuhi. Pakisha pambazuka, hiyo kaniki uliojitandikira hapo na kuilalia, unatakiwa uje nao nyumbani. Sawa? Umeelewa mzee wangu?
Tuko pamoja.
Anatakiwa abaki hapa mpaka kesho asubuhi.
Peke yake?
Ndiyo, peke yake baba.
Tekelo mama aye awa tekelo mama u.
Oh, nkoma.
Tekelo mama oh ngoma tekelo mama u.
Oh, nkoma.
Tekelo mama ngoma tekelo mama u.
Oh, nkoma.
We mama ngoma tekelo mama u.
Oh, nkoma.
Tekelo mama ngoma tekelo mama.
Wacha Mzee Kimesa,
No.
unaelekea wapi usiku huu?
Naelekea kumwona binti yangu pale alipo. Pananitia wasiwasi. Maana usiku naona mkubwa huu, lazima nikamwangalie jinsi kamkague kidogo.
Wacha kurukutanta mantetele. Mzee Kimesa, lazima tuiamini mizimu.
Na
Umenielewa vizuri?
nashukuru sana.
Mimi na wewe siwezi nikakufanyia kitu chibaya, sawa?
Nashukuru sana.
Ile ni kazi ya mizimu, kwa hiyo tuiache mizimu ifanye kazi yake, sawa?
Nashukuru kwa hilo.
Mimi ninaamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa.
Nashukuru kwa hilo.
Umenielewa?
Nashukuru kwa hilo.
Aya, mimi nikutakia usiku mwema.
Lelewa lewa mayoka, lelewa lewa mayoka, Simba Lukanga na kuimbeleza, Simba Lukanga na kuimbeleza.
Oh, shemeji.
Shemeji.
Habari za asubuhi shemeji.
Salama tu shemeji, vipi hali?
Nashukuru Mungu. Aha, ninaona ndo wapi? Kisimani?
Naenda kuteka maji.
Oh, basi sawa. Mimi naelekea hii kwenye mizunguko yangu.
Hongera shemeji yangu.
Hongera kwa lipi shemeji?
Maana unatarajia kuitwa baba. Mkeo ni mjamzito. Maana kazi unayofanya ni kuitwa baba sio jambo la kitoto. Na nahisi nitatangulia mimi kujifungua kabla ya mkeo.
Sawa shemeji. Unajua hapa kijijini ni mimi tu pekee nilikuwa sijakuwa na mtoto. Karibu vijana wote hapa kijijini wana watoto. Kwa na mimi namshukuru sana Mungu kwa sababu natarajia kwenda kuitwa baba. Lakini ongera pia na wewe shemeji.
Asante.
Basi sawa, mimi naelekea hivyo. Kwa hiyo baadaye basi.
Haya, hamna shida shemeji.
Haya, asante. Mke wangu Kukia, najua vitu vingi nimekukosea, lakini naomba unisamehe. Umeelewa? Mimi kitu ambacho ninachohitaji kwamba turudi nyumbani tuende tukailee pamoja hii mimba. Nahitaji kumlea mwanangu. Alafu kitu kingine, mbona hukuniambia kama una mimba yangu mpaka unakuja kuambia na watu wengine? Eh?
Wewe una kichaa eh? Umechanganyikiwa eh? Alokuambia mimi na mimba yako nani? Alokuambia wewe mimi na mimba yako nani? Sikiliza wewe. Hii mimba nimepewa na wanaume ambao wanakula, wanashiba na wanajua kuifanya kazi. Sio wewe. Tena ukome kusema hii mimba yako.
Angalia Kuki, mimi najua wewe una hasira kweli, nilikukosea. Lakini mbona haya mambo tukaenda nyumbani tukazungumza na kaisha na tukaanza kuishi kama zamani kabisa. Mimi nachohitaji tu kwamba mwanangu nimlee mke wangu.
Tusamehe, tuache yote yaliyopita.
Alafu usiniite mimi mkeo. Futa hiyo kauli. Mimi sio mkeo wewe. Wewe ni chizi wewe.
Kwa unasemaje? Sijakusikia vizuri hapo.
Sitaki kuongea na machizi.
Hivi unadai kunitukana mimi? Wewe umenisahau eh? Hivi unahisi hapa mimi siwezi kufanya kitu chochote, sio?
Huwezi kunifanya chochote.
Eh.